Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi pamoja na Nandy Nandela, na hapa bwana Mange Kimambi amekuja na kuona yale majibu ambayo Nandy alikuwa anajaribu kuwajibu mashabiki zake. So na yeye ikabidi aweke neno lake bwana, kwa sababu Nandy ameonekana ni mkali kweli kweli, hataki kushauriwa na hataki mtu yoyote aweze kugusa tumbo lake, kwa sababu wengi walikuwa wanamshauri kuhusu mimba hiyo, kwamba bwana, kutokana na mavideo mbalimbali, mapicha ambayo anakuwa anayaposti, basi watu wengine wanaona kama huyu mdada analingishia mimba yake. Unaona bwana, huyu mdada analingishia mimba yake. Sasa kuna huyu wa kwanza ambaye anajiita Lilian Richard, yeye amekuja tu na kuambia kwamba punguza kuonesha hilo tumbo, wengine wanatamani na hawajapata, so punguza maonesho. Anasema ni ushauri wangu tu, lakini mimi ni mwanamke mwenzio. Nandy akaja akamwambia kwamba anahisi kila mtu amtukuze Mwenyezi Mungu kwa namna yake, ambao hawajapata wamtukuze Mungu, atawapa kwa imani, atawapa kwa wakati kwa imani yao, na tuliopata basi tumtukuze kwa imani zetu. Anasema sisi, na sio maonesho wala kuoneana hiana. Baada ya kusema hivyo, mwingine tena huyu hapa anajiita Doni Leo amekuja na kumwambia kwamba utadhani wewe ndo wa kwanza kubeba mimba. Anasema so endelea kuonesha huo mtungi wako, alafu ndo utajua maana ya walimwengu ni nini. Ambapo Nandy amekuja na kumjibu kwa kumwambia kwamba tokeni huko na imani zenu za kipumbavu. Anasema kwamba wachawieni, kachawianeni huko. Anasema mnahisi kila mtu ni wa kuingiwa hovyo hovyo. Anasema so try it then utaona. So hapa Nandy anaonekana kajipanga kweli kweli. So amemwambia huyu Don Lee kwamba we kama unadhani kila mmoja ni wa kuchawia hovyo hovyo, then try it. Alafu utaona. Unaona bwana. Mange Kimambi akaja akasema du, majibu ya mama Kijacho ni kiboko. Anasema mwacheni Rihanna wa Bongo jamani, mbona mnataka kumsakama sana? Huyo ni Mange Kimambi anasema mwacheni Rihanna wa Bongo. Anasema mwacheni Rihanna wa Bongo jamani, mbona mnataka kumsakama sana? Anasema Nandera na tumbo lake, anajua Bongo ni Nigeria ndogo, kwa hiyo lazima na yeye kashajipanga, ndio maana ana kiburi na majibu kama hayo. Kwamba bwana Nandy anajua Tanzania ni Nigeria ndogo, so na yeye pia kashajipanga, hayuko kizembe. Ndio maana ana jeuri ya kujibu majibu kama hayo. Huyu akaja akasema kwamba mwana kulitafuta, mwana kulitafuta. Anasema wabongo mda mwingine mnakera sana bwana, mtu ashindwe kuishi maisha yake, mnamuingilia ingilia na kumpangia. Kwa sababu kwamba lakini alichomwambia kina ukweli, wacha tu aseme imani za hovyo. Sijui hajamuona yule bibi wa Bagamoyo au mpaka ya mkute ndo aamini, lakini hawa wasanii hamna lolote. Anasema hawa ndo namba moja kwenye hayo mambo, lakini wakiwa huku kwenye mitandao wanajifanya ni manabii. Yakaja akasema acheni makasiriko wa Bongo, Nandy ana haki ya kuishi anavyotaka yeye na sio mnavyotaka nyie. Tatizo wa Bongo mnapenda, tatizo wa Bongo wengi mnapenda uchawi na roho mbaya. Sasa wewe kinakuuma nini yeye kupiga picha na tumbo lake? Anasema haya, na wewe kabebe yako, tafuta hela, wacha makasiriko. Naona bwana. So huyu hapo anasema Nandy bwana, inabidi tu aendelee kutishia tumbo lake kwa sababu hilo ni lake na hakuna mtu yeyote ambaye alimsaidia kulipata, au sio? Hilo ni lake. So ndio maana hata yeye mwenyewe anasema kila mmoja amtukuze Mwenyezi Mungu kwa jinsi ambavyo anajua yeye. Kila mmoja amtukuze Mwenyezi Mungu kwa jinsi ambavyo anajua yeye. Kwa wale ambao hawajapata wamwombe Mwenyezi Mungu, ipo siku atawapatia. Kwa wao ambao wameshapata basi waendelee kumtukuza Mungu kwa njia zao wanazozijua wenyewe. Kwa sababu kwamba hizo picha sasa filter kama zote. Kwa sababu kama mimi napenda anavyojibu. Mwingine akaja akasema kwamba hajakutana na viumbe vizito bado. Kwamba Nandy inavyoonekana bado hajakutana na viumbe vizito ambavyo vitampa kashikashi mpaka mwenyewe atachanganyikiwa. Lakini jamani, uchawi upo, au sio? Mtu mmoja anakwambia uchawi upo, amini usiamini, uchawi upo. Naona bwana, hata kwenye vitabu vitakatifu kuna mitume walishaga chawiwa. Kwa hiyo manake uchawi upo.
Uchawi, uchawi, uchawi upo. Qur'ani inatuambia hata Mtume Muhammad alijaribiwa na kurogwa. Kwa hiyo maana yake uchawi jamani upo. Uchawi upo sana tu. Ndio maana unaambiwa kwamba kama huwezi kusali sana, basi inabidi pia uroge sana ili kujikinga na roho mbaya za watu. Kama huwezi kusali sana, basi inabidi uchawie, uroge sana pia ili uweze kujikinga na roho mbaya za walimwengu. Mwingine akaja akasema kwamba ila wamemwambia ukweli jamani, ila ukweli nao huwa unaumaga sana sometimes. Mwingine akaja akasema tu hajapendeza, tu hajapendeza, anajidhalilisha tu, anajikutaga akashamaliza, kumbe mdhinifu, ndoa ina wiki, mimba miezi 8. Anasema kwamba aende huko. Mwingine akaja akasema acha makasiriko, tafuta hela. Hiyo yote ni kwa sababu una hela, acha uchawi. Mwingine akaja akasema kwamba na ukizingatia ni mpare, kashaji pika na yeye vizuri. Mwingine akaja akasema tena mpare we gusa unate. Kwa hiyo pale inavyoonekana wako vizuri sana kwenye mambo ya kwa sababu kwamba akaambiwa ukweli, ndio maana kabla ya kufungishwa ndoa mchungaji aliwachamba kwanza. Kwa sababu kwamba ila kujidesign kama star na mimba bado sana, anavaa kawaida sana. Mungu amsaidie ajifungue salama. Mungu amsaidie aweze kujifungua salama. Lakini katika swala zima la kujidesign kama star na akiwa na mimba, anasema watu wanasema huko bado sana hizo level. Hizo level bado sana. Manake hapo wanataka ajidesign vipi? Wanataka ajidesign vipi? Awe kama nani labda? Kama alivyokuwa anavaa kina Beyonce, au sio? Alivyokuwa anavaa kina nani? Kina Rihanna, walivyokuwa anavaa kina wale mastaa wa mbele huko. Subscribe kwa taarifa nyingi nyingi zaidi. Ciao.